And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Mang'endo!
Yuda alianzaga hivyo. Kuna misemo mengine huwa ni ya ukweli. Kuna mhenga mmoja alisema mzazi akiwa na mimba akimcheka mtu anazaa mtoto kama yeye. Mimi sijui mamangu alimcheka nani. Najiona siko sawa. Mshajiuliza kwa nini movie zetu za kibongo hazitafsiriwi nchi za wenzetu? Juzi, unajua kuna movie zingine, juzi kununua movie kwa sababu ya jina. Nimefika hapa kuta movie ya kibongo inaitwa Furaha Yangu Ndo Furaha Yake. Simuache hata mfanye nini, nampenda Lucy wangu part 1. Basi sawa. Movie zenu bongo movie zikatafsiriwe nchi za nje. Unakuta mzungu atafsiri kama atafsiri mpira. From the corner, that is Jenny Kabura. Oh my gosh, she's laughing. Ha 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 ha. Oh. Ainogi. Nilifuatilia historia ya Tanganyika. Kabla haijaitwa Tanganyika ilikuwa inaitwa Afrika Mashariki ya Ujerumani. Watanzania kujiongeza kutawaponza. Basi Mungu kawa bless, imebaki hiyo hiyo Afrika Mashariki ya Ujerumani. Unaulizwa unakaa Ujerumani sehemu gani? Bunju. Ujerumani sehemu gani? Kijichi. Basi sawa. Hapo Tanzania nyewe bwana kujiongeza. Mmeenda kuweka nchi kwenye nchi. Eti kuna Argentina. Bia tamu mwishoni. Niliamini hilo. Juzi nilikuwa na anko wangu sehemu tunapata moja baridi moja moto. Kachukua ya kwanza, kapiga. Anko, naweza niakupa 300,000 sasa hivi. Ufanye mtaji na ujiendeleze mwenyewe katika maisha yako. Anko, naweza nikakutafutia kazi kama udereva 300,000 kwa mwezi, 400,000 kwa mwezi, na ukajiendeleza vizuri katika maisha yako. Shida ilikuwa ni ile ya tatu. Akukunja sura nikajua kabia tamu. Mjomba. Mjomba ni mama. Mzazi lazima akufunze. Mimi nina roho mbaya. Haya, haya, nakupa 300,000. Una kianzio gani cha kunishawishi nikupe hela? Nenda kwa mhudumu, mwambie alete nyingine, alafu tu mengine tutaongea nyumbani. Mwanamke usimpe nafasi. Kimpa nafasi umeharibu. So hii kuna mtu alimfanya mchungaji Akose kuiona pepo kidogo tu. Kilikuwa ni kipindi cha ushuhuda kwenye redio, mchungaji ndo alikuwa pale anasema, haleluya. Kama ilivyo ada, huu ni wakati wa ushuhuda. Naona kuna simu hapa au kwenye line. Hello. Mchungaji. Sawa. Ushuhuda wako ni nini? Mimi kama nakumbuka mwanzoni nilivyokuambia, nilikuwa naota kweli nakimbizwa. Nimekimbizwa. Dada mlete huyo anyonye kwanza, mwache asilie. Ehe. Baada ya hapo bahati nzuri nilipata mme, kwa kweli nilipata mme. Nilipompata mme, dada, huu muda namnyonyesha, mpozee uji. Maliza kwanza kuongea, tuelewane kwanza. Ehe, wewe kipi kimekufanya utendee ushuhuda mpaka umefanya uje hapa kupata ushuhuda? Sikia. Kweli nimezaa mtoto sasa hivi. Dada kama alia mwekee tetema. Thank you, that is my time.
Give it up for my man all the way from Mwanza, kichwa kikuu, Headmaster!
Mgeukie jirani yako mwambie pole. Hivi vitu vinategemeana. Unaweza ukabanwa na choo au choo kikakubana wewe. Hivi ulishawahi kubanwa tumbo la kuhara ile unaenda chooni, kabla hujafika chooni choo kikakubana? Yaani kuna namna kikikubana unakula pozi alafu unatafuta mwendo wa kutembelea. Kikija kukuachia unawahi. Ngoja niwaambie, unajua ili vita itokee sehemu yoyote unakuta ni pande mbili zimeshindwa kupata makubaliano. Vita ya Ukraine na Russia wameshindwa kupata makubaliano. Aidha kuna kitu ambacho wao walikuwa wanakihitaji ila wameshindwa kupata makubaliano. Ngoja nikwambie, Russia angesema apigane na Tanzania, vita isingetokea. Kwa sababu sisi wa Tanzania tunajijua, hatupendi usumbufu. Kwamba nini? Yaani Shinyanga tu atupige mabomu? Kama anataka Shinyanga tumwachie, ikiwezekana tumuongeze na Singida. Oya, sisi wa Tanzania hatupendi usumbufu, tusingekomea hapo. Kwamba yani kiujumla sisi hatupendi fujo wala nini. Yeye kama ameamua kutupiga hataki kupigana, achukue nchi nzima, atuachie mkoa huu mmoja, sisi tutabanana, kikubwa ni uhai. Na mimi naambia hii vita ingeanza tu chokochoko kidogo, watu wangeanza kubeti. Mimi nakwambia Russia hata afenyeje hapa tunampiga. Ofisi nzuri au kampuni nzuri ya kubetia ni Wasafi Bet, au sio? Popote pale mzigo unaupata. Yaani unaweza kuwa umebeti, unajua vita ikiwa imetokea unakuwa hauna uhakika, unaweza ukabeti alafu ukakoswa uhakika wa kuipata hela. Ila ukibeti Wasafi Bet, vita inaweza kuwa inaendelea huko mpakani unaisubiria tu hela. Wewe tusiombe vita ikatokea. Oya, vita inachanganya nyie. Wanaweza, yani inaweza kushangaa imetekwa Mwanza, alafu Mwanza akaambiwa mikono juu, damu kanyanyua. Vita inachanganya, sikwambie mtu. Yaani unajua inaweza kapigwa mabomu, yakapigwa mabomu yakakuchanganya. Yaani masikio unakuwa unasikia tu. Yaani kiasi kwa Mwanza kwa huko road tu unatembea hivi ukaanza kuyakwepa mabomu ya. Na rais, kabla ya rais, ngoja nikwambie. Vita inapokuwa inatokea, Unajua kuna vitu sisi wa Tanzania huwa tunavitaji, kwa mfano kuapproachiana kwa Kiingereza inakuwa sio nzito, au sio? Kuapproachiana unakuwa unamapproach binti. Ila kama vita inaendelea, kuna namna unaweza kuwa unashindwa kumapproach vizuri kwa sababu unakuwa unajishtukia. Either unaweza ukapigwa bomu la nyuma au bomu la katikati likawatenganisha. Hey, dada mambo. Kuna rais wa Ukraine alitoa tangazo akasema wanaume kuanzia miaka 18 mpaka 60. Ogopa wanaume kwa miaka 18 zamani walikuwa wanajulikana wavulana. Vita imetokea mmeitwa wanaume. Hivi unajua hili tangazo lingetangazwa Tanzania eti wapigane. Kwanza tangazo kama hili likitokea, unajua mwanaume unatamani bora ningekuwa mwanamke. Ningekuwa nimevaa dera kangu navuka mpaka naenda nchi ya uhuru. Na hili tangazo lingepigwa Bongo kwamba eti tutapigana na Russia eti wanaume kuanzia miaka 18 mpaka 60 tusiondoke. Hapo ndo ungejua kila Mtanzania anaijua sheria. Kwani katiba inasemaje? Na asingekomea hapo, ngoja nikwambie ukweli, asingekomea hapo kwamba yani wao wanajeshi si walikuwa wanakula mshahara. Kipindi wanakula mshahara tuligawana nao. Ndio kazi yao hii. Oya, unajua vita nyewe mnaisikia, msiombe vita. Unajua kwa mfano kipindi kile cha corona, sio Tanzania ni watu wa kujiongeza chapu kwamba ikitokea jambo unajiongeza faster. Corona ilivyoanza kuja tukajiongeza, bado inapiga China, tukaanza kununua barakoa, tunaweka ndoo za kunawia faster, sanitizer. Hata tu ile chokochoko zingeanza tu kwamba Russia anataka kupigana Tanzania, Tanzania amemtupia maneno Russia. Watu tungejiongeza chapu, watu wangeanza kuchimba viandaki vyao chapu tu. Yaani unakuta mtu amefanya ubunifu akaandaki amechimba, shangaa anaenda kutokea chumbani kwa mtu. Anaenda kuibuka hivi, baba John kumbe bado unaoga.
Give it up for Haleluyah!
Asante baba. So kwa wimbo huo. Yo, ni aje? We good? Mimi naamini asilimia kubwa sana ya Watanzania. Jamani, tu focus kuanzia hapa kuja hivi. Naona kama kuna watu concentration inapotea. Kuanzia hapa kuja hivi, sawa? Naona napatikana. Naamini asilimia kubwa ya Watanzania, asilimia kubwa ya Watanzania hatujui Kiswahili completely wala Kiingereza completely. Tunajua Kiswahili kidogo na tunajua Kiingereza kidogo. Hamna mtu ambaye anajua chote kamili kamili. Mimi niligundua hii kwa mwanangu Mbudu Boy. Mbudu Boy anaelewa maana ya debate lakini haelewi maana ya mdahalo. Kuna siku kwenye mtihani wa Kiswahili mwalimu akaandika pale, andika insha ya maneno yasiyopungua 250 ukielezea hatua za mdahalo. Sasa Mbudu Boy sijui alivuta bangi za wapi. Mdahalo kwake ukaja kama ni mapishi fulani hivi. Basi Mbudu Boy anaelezea kwenye karatasi yake, unauosha mdahalo wako, unauanika, unaukatakata mdahalo wako vizuri vipande vidogo vidogo, unabandika sufuria, unaweka mafuta yako, vitunguu na nyanya, kisha unauweka mdahalo wako. Unakaa, baada ya dakika 15 unaenda kufunua sufuria. Inategemeana na una mdahalo wa aina gani. Kuna mdahalo wa kienyeji na wa kisasa. Wa kienyeji unachelewa kuiva. Alafu mwishoni akamalizia eti unaweza ukala mdahalo wako kwa wali au ugali. Mimi naamini nchi yetu ya Tanzania, programs na taasisi za Tanzania huwa zinafeli kutokana na ubaya wa majina, right? Nchi za nje huwa programs zao wanazipa majina kwa kutumia initial letters, right? Kwa mfano WHO, World Health Organization. SAP, Structural Adjustment Programs na nini na nini. Kibongobongo tunatoa majina ya taasisi na programs zetu kwa kutumia silabi. Silabi. Silabi ni muunganiko wa herufi mbili au tatu, inategemeana. Unakutana kuna program unaitwa Mkukuta. Mkukuta. Unajua huo mkukuta kwa kirefu ni kitu kizuri. Mkukuta kitu kizuri, ni mkakati wa kukuza uchumi na kuondoa umaskini Tanzania. Lakini jina yani jina la mkakati wa kuondoa umaskini limekaa kimaskini kuliko umaskini wenyewe. Mkukuta. Kuna maneno mengi mengi. Kuna huu program mwingine unaitwa Mkurabita. Kama tusi fulani hivi. Oya, huwezi niambia Mkurabita mwanangu. Mimi napigana. Mkurabita. Mkurabita ni mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania. Yaani kuna mavitu ya ajabu ajabu sana kwenye nchi. Kwenye michezo ujue wachezaji wetu wanafeli sio kwa sababu ya labda hawana vipaji, majina pia ya ligi za mashuleni. Ligi ya shule ya msingi Ulaya, Uingereza to be exact, inaitwa PSF, Primary Star Football. Kali kichizi. Hapa kwetu Umitashumta. Umitashumta. Watu tutakuza vipaji kweli? Alafu hapa sasa niko serious, sitani. Kuna Umitashumta, kuna mwalimu wangu mimi wa Sunday school alijua Umitashumta ni ugonjwa. Kuna siku nimeenda kwenye Sunday nikamwambia ruhusa mchizi wangu anaitwa Gerald. Nikamwambia yule mwalimu kwamba Gerald hataweza kuja, ana Umitashumta. Mwalimu akasema tusimame kumwombea mwenzetu kwa changamoto ya Umitashumta. Umitashumta jamani. Alafu haiishii ligi ndogo hizo. Hadi chuo. Chuo kuna kitu kinaitwa Shimivuta. Shimivuta ni shirikisho la michezo vyuo vya juu Tanzania. Shimivuta. Shimivuta muone kama inafanana na movie za Musa Banzi fulani. Musa Banzi ana Shumileta, right? Shumileta ni jini la kike. Hii Shimivuta ni kama idea ya jini la kiume. Shimivuta. Kutana na jini la kiume linalokuja kulitafuta jini la kike. Shimivuta. Sasa iko madukani, Shimivuta. Kuna namna ina make sense ujue. Ukiangalia nani? TBC. TBC wana jina zuri kwa sababu wamekopi na kupaste, wameedit kidogo tu kutoka mbele. BBC, British Broadcasting Corporation, wenyewe wametoa B wakaweka T pale. Wangepewa wazee wetu watunge neno, tungepata mkipindi fulani. Kwanza waongezea na shirika. Shirika la Habari Tanzania, Shihata. Nam unatazama Shihata 1. Yaani kwa huu mjina, ujue TBC wanasemaga ukweli na uhakika. Right? Shihata ingeshindwa kuwa ukweli na uhakika. Labda kama unasikiliza 89.5 Shihata FM. Uganga ndi ndi ndi. Mjina. Kama mnafuatiliaga taarifa za habari, mnajua kuna kuaga na ile wanasema sijui mkurugenzi fulani amesimamishwa sijui kwa makosa ya rushwa, sijui huyu amefukuzwa nini. Mimi nadhani neno mkurugenzi lina kirefu chake fulani sisi hatukifahamu. Mkurugenzi inawezekana ni mkakati wa kula rushwa generation nzima, mkurugenzi. Ndio maana huwa mara nyingi wana nani. That was all.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.